Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Leo sina mate ya kumeza wala sina mate ya kutema. Bwana, niko na Desa Mo, bigi mnyama, bingwa wa uzito wa juu, Desa Washington. Bwana, Simba Sports Club, ulikuwa unaniambia kwa Mkapa hatoki mtu. Benjamin Mkapa, inapokuja swala la Mkapa msimu huu, timu yoyote ambayo inaanguka Benjamin Mkapa haitaondoka salama. Mechi ya kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mnafungwa bao 1-0 na Petro Atletico ya Angola. Bigi mnyama, kipi ambacho unaweza kusema? Nini? Mbona masikitiko mengi?
Unajua chumvi, hakuna wakati mgumu kama wakati ambao nao sasa hivi. Umenielewa? Unajua si wengine tunaipenda Simba. Umenielewa? Penda Simba sana tu. Na tunajitoa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya Simba. Na Simba
Eh?
yani,
Shida nini? Chama lako ulisema sasa hivi halina wasiwasi wowote. Simba hii ambayo ulikuwa unasema unaweza ukatembea na matako kutoka Kibamba mpaka Kariakoo. Pole Bigi mnyama.
unajua kwa nini nazungumza hivyo? Mimi nimeongea maneno mengi sana kuhusiana na Simba. Nilikuwa niko tayari mimi kusota kutoka Kibamba mpaka Kariakoo, tena nasota kwa matako. Unajua wengine tuna familia, tuna kazi tunafanya, umenielewa? Lakini tunazungumza kwa ajili ya kuiona timu yetu inakuwa vizuri. Sasa kweli Simba hii rafiki yangu hii, hata ukiweka ahadi huwezi, yani Simba hii huwezi kuweka ahadi. Sana sana utadhalilika tu.
Shida ni nini? Simba hii shida yake ni nini? Mmepoteza mchezo wa kwanza, shida ni nini? Manake mlikuwa mna kocha mwingine, sasa hivi mna kocha Pantev Matatu, na katika mechi ya juzi watu labda wengine wanampa lawama kwamba wakisema kocha namna ambavyo ameanzisha squad. Shida nini?
Shida sio kocha. Shida sio kwamba Simba hakuna wachezaji. Simba wachezaji wapo. Shida ya Simba iliyokuwepo pale ni old school. Tuna viongozi ambao wana mtazamo wa kizee. Umenielewa? Ni mtazamo wa kizee. Yaani ndio ina ugharimu Simba. Kuna watu waliokuwa wako ndani ya Simba wametoka sasa hivi na walikuwa ni viongozi wakubwa, wameshiriki katika kusajili wachezaji, wana wachezaji wao pale. Umenielewa? Leo mtu kama huyo unavyomuingua kwa namna moja ama nyingine, unamweka pembeni, hayo ni makundi. Simba sasa hivi kumekuwa kuna mpasuko huko ndani. Umenielewa?
Mpasuko.
Simba kuna mpasuko. Hivi wewe kweli unamjua Elie Mpanzu? Elie Mpanzu unamjua wewe?
Kibisawala.
Huyu ndo alienda kwenye majaribio Ubelgiji huyu. Mtu anapata nafasi huko kwenye D kabisa.
Genki.
Yani mpaka half time. Hawa Petro mpaka half time walikuwa wanakalia hata chuma mbili au tatu. Mpanzu peke yake kakosa clear nafasi mbili. Lucien De Luca kakosa nafasi moja. Abraham Morris kakosa nafasi. Hizo ni clear big chance nne. Yani Simba kweli rafiki yangu, Simba hii rafiki yangu, yani Simba hii, yani Simba tunajifungisha alafu watu hawawezi kuchomoa Simba hii rafiki yangu. Hii ndo tunatukanwa sisi, tunadhalilisha watu, tunakubali sote kwa matako kwa Simba hii.
Umesema kuna mpasuko. Unasema kuna makundi. Makundi hayo sasa sababu ni nini? Kwa namna ambavyo umechunguza.
Sababu nakwambiaje, kuna watu pale kwenye Simba wanatakiwa wasinge kuwepo. Simba inaendeshwa ki old school.
Wasinge kuwepo
Wasinge kuwepo. Kwa mfano nafasi kama ya Mangungu unamwacha nje Swebi Mkwabi, unamwacha nje unamweka Mangungu.
kama wakina nani?
Unaona hiki kinachotokea sasa hivi kwa masiala haya haya, tusipoongea ukweli tukachanana ukweli, hii Simba hata nafasi ya tatu hatutoboi. Simba tuliweka nidhamu kwamba mtu kwa Mkapa atoki mtu, kwa Mkapa atoki mtu, wale wanatufanyia vile sisi, alafu nashindwa kurudisha, alafu unasema kwa Mkapa atoki mtu.
Na msimu huu mechi zote ambazo mmecheza kwenye hii ligi ya mabingwa hamjapata ushindi nyumbani.
Bana, mimi nikwambie kitu kimoja, unajua nisema tu kwa sababu ndo hivyo yani, lakini mimi nilikuwa nasema leo sitaki kuongea. Mimi kwa sitaki kabisa leo kuongea.
Tumecheza na Nsingizini hapa, tumesuluhu bila bila, umenielewa? Tumecheza na Galaboni hapa, Gaborone hapa, umenielewa?
Gaborone sio Gabo.
Gaborone tumecheza nao hapa. Asi ndio hivyo, yani timu inakupa headache mpaka unakosea bwana. Gaborone tumecheza nao hapa tujapata matokeo. Hii inakwenda karibuni mechi ya 4. Mechi ya 4 yenyewe sisi tunapoteza. Sasa hivi hata ile heshima, hata ile slogan yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, hakuna tena. Sasa hivi tumekuwa hatuna tofauti sana kama na Ashanti. Yani Simba imekuwa ina tofauti kama na Ashanti. Yani unaangalia mechi ya Simba unajua kama makosa ya kufanya Ayubu kuna mtu atachomesha blaza.
Kipi sasa kifanyike Bigi Mnyama?
Simba inanitesa rafiki yangu, yani Simba inanitesa mimi. Simba inanitesa mimi, Simba hii.
Unaumia sana. Ha?
Simba inanitesa sana. Sasa ndo mimi siwezi tu kuhama nikaenda timu nyingine yani.
Bigi, sasa kipi kifanyike?
Ili kwambie kitu mimi niache bana, mimi niache tu.
Maanake bado mapema.
Mimi niache bana.
Ha?
Mimi niache tu. Bana ndo nimechagua mimi mwenyewe yani basi.
Mpinzani wenu Yanga akaanza vizuri bwana. Zanzibar kule wamehamia Zanzibar, pata goli 1-0. Unasemaje?
Yani tusipobadilika, tusipofanya mabadiliko hatuwezi kutoboa.
Mabadiliko kama yapi?
Mabadiliko ndo hao niliokuambia. Huu mpasuko, watu ndani kuna mpasuko. Kuna viongozi nimekuambia walikuwa ndani ya timu wako nje. Yaani huu mpasuko huo sasa hivi utamlaumu bure Pantev, utamlaumu bure Pantev.
Waliokuwa nje sana wanafanya nini?
Timu imetengeneza nafasi, Pantev ulitaka afanyeje? Aushike mpira uingize golini? Mpasuko uliokuwepo ndani hivi Mangungu sikashaka muda unatosha. Hapo basi hao vijana wenye akili mpya. Sasa mtu kama Swebi kweli unamwacha nje, Swebi Mkwabi unamwacha nje. Unatumia akili ya old school. Yanga pale utamwangalia yule bwana nani yule engineer yule.
Yes.
Pamoja na yote lakini anawaza. Unapokuwa vijana unawaweka wanawaza. Mpira unataka mambo mapya. Sasa yule pale ilivyo awe tu kama mshauri. Wage nafasi vijana walete akili mpya. Kijana anaweza kujua huyu kwa hapa alipo huyu. Wewe unaweza kumuona mtu ana footwork lakini katumika, hawezi kuisaidia timu. Tunakwenda kwenye michuano mikubwa namna hii tunatia aibu. Kama pale tulipo tunajifungisha goli alafu hatuwezi kuchomoa. Mimi nikwambie kitu chumvi, wewe niache tu.
Sasa itakuwaje? Maanake kwenye michezo hii ya ligi ya mabingwa mara nyingi inakuwa pointi za nyumbani ndio muhimu. Mahesabu 9 uondoke nazo, kule unatafuta hata sare moja inakuwa inakusaidia.
Hesabu ndio mara nyingi kwamba ukiwa nyumbani unacheza karata zako vizuri. Tushapoteza hiyo mechi. Sasa kama sasa ndio maana yake sasa unaanza kwamba akimfunga huyu akimfunga huyu, mimi labda nione mechi ya pili, lakini da, yani mimi ningekuwa naweza kubadili timu mimi ningebadili timu kweli, mimi nakwambia ningebadili.
Kwa hiyo sasa hivi mnaanza kuvunja vidole. Yaani ungebadili timu ushabikie timu nyingine?
Yani mimi ningekuwa yani kama kwa mfano sijui nisemaje, yani mimi ningekuwa naweza mimi kwa mapenzi yangu nilikuwa na ya Simba mimi yani da, yani mimi sema ndio sema
Yaani uhamishe sehemu nyingine na kuchagulia timu mimi. Na kuchagulia timu amia Yanga
siwezi hiyo, yani mimi siwezi hiyo. Hata kama ungeniambia leo kwamba kuna kuishi na kuhamia Yanga, mimi bora nife, sio kuhamia Yanga.
na kufa.
Nakwambia ungeniambia kama kuna kuishi au kuhamia Yanga, mimi ningekubali kufa.
Yanga wenzako sana wanapata burudani kama sasa hivi juzi wameshinda.
Hapana, tuta hivi hivi tukiwa na Simba yetu haieleweki hivi hivi, tuambiane ukweli. Tutoe makundi hivi hivi tuambiane ukweli.
Kwa hiyo manake kama hao viongozi ambao walitoka ndio ambao wanaigawa timu.
Sasa mtu kashiriki kwenye kusajili wachezaji, ana nguvu. Ana nguvu bwana, kwani Simba ni ngeni? Wachezaji wameletwa hapa, wameletwa na watu, wamesajiliwa na watu. Sasa si ana uwezo tu. Hivi kweli huyu aliyempanzu huyu ndo unaweza kusema Yanga alikuwa anamtaka huyu? Utafikia anacheza kwa maelekezo.
Yeah?
Bwana mimi niache bwana, wewe endelea na mambo yako bwana, mimi niache tu. Yaani mimi siko vizuri kabisa wiki nzima hii. Mimi ni wa kushinda ndani rafiki yangu, wa kushinda ndani.
Basi
Naona aibu hata kuvaa jezi. Bugani.
Siku hizi uvai kabisa. Na jezi zenu mlisifia, ulitamba hapa jezi nzuri, ulionyesha jezi mpya.
Sasa jezi ndo inacheza mpira.
Naona Bigi Mnyama ucheze.
Jezi ndo inacheza mpira. Niache bwana.
Bigi, tuambie bwana, tumesikia unashiriki tuzo Morogoro kule. Ipoje hii? Hata kidogo tupe hiyo kidogo itakupata faraja.
Kweli bwana, mimi nashiriki tuzo za mwigizaji bora mpambe wa kiume Morogoro pale tarehe 28.
Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki zangu wanipigie kula niweze kuipata hiyo tuzo Tanzania nzima. Taratibu wa kupiga kula kwa mtu yote ambaye amepata fursa kupata linki, unaingia pale unachagua tuzo zinaitwa Mofa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah kwa mapenzi yake, huenda nikawa nimeichukua hiyo tuzo Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo mashabiki wote wa mpira, yani hapa nawaomba wote, sio tu Simba, wa Yanga, wa Lipuli, wa Prison, pia mnisaidie hivyo. Nikiwa kwenye maumivu ya timu yangu kufanya vibaya, basi mniliwaze na mimi niweze kupata tuzo za mkoa wa Morogoro Mofa. Hilo ndo naweza nikanini, lakini saa mimi niache mwana, niache nipumzike tu kidogo nikiwa natafakari kuhusu timu yangu. Nashukuru bwana.
Nikuacha, unataka upumzike sasa hivi kushangilia mpira uende hata kwenye umisi. Desa. Bigi. Bigi mnyama. Simba hii ndo linaidigi nyumba hii. Simba hii ndo litaka unipe nyumba, Simba hii ndo litaka usote na matako kutoka Kibamba mpaka Kariakoo.
Sasa wewe niache tu. Niache chumvi. Niache chumvi. Wewe naomba niache tu. Tufikie pabaya.
Ya Mungu mengi. Au mbele pasha kwa kubabi. Pole sana mwana. Yote hayo kanataka nani? Bwana huyo ni Bigi Mnyama King Desamo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye mara zote amekuwa akitamba na Simba yake, lakini raundi hii bwana, kama unavyomuona hisia zimemshika akimwaga machozi, akishindwa kuelewa na kubwa akisisitiza bwana Simba yake ina mpasuko, ina mgawanyiko. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.